Wananiita Mkojani bin Darwesh Itara Bushi au hapa jamaa wanaitwa Mbea wa Mtaa. Comment, subscribe, like upate umbea wote, yani umbea wote wa Tanzania unaupata wa mastaa tofauti tofauti. Mimi mwenyewe nikitaka kutazama umbea naangalia hapa. We nani ufanye fanya ujeuri?
Mfukunyuku hapa, mfukunyuku hapa.
Ukipigwa mkiwa mnapigana hakuna mtu kuingilia. Hiyo nzundi wa yaani kama mbele, kama Marekani.
Umbea ndio jadi yangu. Utumbo wa nini?
Wa ng'ombe.
Wa mtu wa ng'ombe.
Wa ng'ombe.
Wa ng'ombe.
Eh.
Shingapi ngapi?
Kilo moja 5,500.
Wewe unakaa una roho mbaya wewe.
Sina roho mbaya, wewe ndo roho mbaya.
Ah, umbea mtamu bwana wewe, umbea mtamu, umbea mtamu. Kama nilivyokuambia umbea mtamu, umbea mtamu, lakini mwisho wa siku atakupigwa naye, usiogope. Na ndugu mtazamaji wa kipindi cha Kijiwe cha Mfukunyuku, uko na mimi mtangazaji wako naitwa Mfukunyuku. Tuko na chaneli yetu ya Mbea wa Mtaa. Mtangazaji wako Mfukunyuku, usisahau kusubscribe chaneli yako ya Mbea wa Mtaa. Bwana, tulikuwa na wiki zilizopita tulikuwa na story kuhusiana na nguli wa muziki wa Bongo Flava. Tulikuwa tunazungumzia mambo mengi mengi, tuliongea mambo mengi kuhusiana na nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava. Tukaongea naye kwa simu live, lakini tukaona hapana, lazima tumtafute mwenyewe ili tuzungumze na tujue ukweli huu wa mambo ukoje. Mfukunyuku hapa. Nakwambia mimi Mfukunyuku lazima nifukunyue. Yaani nimempata na leo naongea naye. Tunaelewana? Spince Seseme huyu hapa. Ngoja tuzungumze naye leo atuambie ukweli wa mambo. Ni kwamba kweli Spince Seseme amekuwa maalim mufti shekhe. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Karibu sana.
Ah, salama. Nashukuru, asante, tuko salama mpaka hapa. Asante na ni salama kwa sababu tuko hapa, ametaka Mwenyezi Mungu na tuko hapa. Ni salama.
Okay.
Bila salama hakuna kitu.
Natumai swali nilokuwa najiuliza ili swali majibu yake nayaona, kwa sababu mavazi tu yananionyesha, kwa sababu Spince ambayo mimi namjua au nilokuwa namjua si huyu wa kuvaa mavazi haya.
Alhamdulillah. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Kadari ni kitu kingine na mipango yako mwanadamu ni kitu kingine. Kwa hiyo mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu pengine Mwenyezi Mungu hakutaka niwe pale ambapo mimi nilikuwa nataka, na nilikuwa na uwezo mzuri sana wa kufanya, nilikuwa mwalimu mzuri sana wa kutengeneza, lakini ilifika muda ikaonekana sio kama ni mtu ambaye sio sehemu sahihi ambayo Mwenyezi Mungu labda pengine alitaka niwe.
Okay.
Yeah. Ndio maana leo niko hapa.
Okay. Hii kazi yako unaoifanya, kwanza tusianzie huku, tuanzie huku ulipotoka. Mziki ni tuliona ASP, Ayaya na Alikiba.
Ndio. Yeah.
Lakini nafikiri watazamaji wengine wa labda walikuwa hawajajua labda uliwahi toa album ama ulifanya single mbili tatu ama uliishia tu kwenye ile SP.
La kwanza mimi nipo kwenye mziki, na ni music imetoka katika mfupa wa mzazi wangu na wazazi wangu wote, baba zangu wote.
Okay. Oh.
Kwanza bahati mbaya naweza kusema kwa sababu baba yao alikuwa shekhe mkuu, shehe mkuu wa wilaya Ilala, babu yangu mimi.
Babako. Okay.
Mimi huyu ni babu yangu. Tatizo pengine bali limeanzia kwenye jina la urithi. Mambo haya yalianza kutoka kwa wazazi. Mimi baba yangu Alikuwa anafanya kazi serikalini. Baada hapo akaingia kwenye bendi ya mashirika ilikuwa inaitwa O2.
Okay.
Ehe, nadhani kwa sio inaanza Nuta kitu kama hicho. Kama sio Nuta ilikuja O2, kitu kama O2, O2 Jazz Band. Baada ya hapo wakaanzisha bendi ambayo ikaitwa O2 Jazz Band.
Oh.
Msondo Ngoma.
Babu yako.
Baba yangu mzazi mimi sasa.
Baba yako. Okay.
Baba yangu mzazi mimi anaitwa Haji Seseme.
Okay.
Baba yangu mdogo mwingine anaitwa Muharami, alikuwa Makwizi. Hizo zote nakutajia ni bendi kubwa ambazo sasa hivi kama unavyoona hivi Wasafi, unavyoona Sui Alikiba King Music, unavyoona vile TMK, unavyoona East Coast Team.
Okay.
Lakini ukizungumzia Msondo Ngoma hakuna mtu asiyojua kwamba bendi ya kwanza kongwe ni Msondo Ngoma.
Ndio.
Baba yangu alikuwa ni mwandishi. Alikuwa anapiga na chombo anaimba, lakini kilichomtoa sana ni chombo. Hata mimi nilikula na nikasoma kwa ajili ya chombo.
Okay.
Alikuwa anapiga gitaa bass.
Okay.
Babangu mwingine alikuwa anapiga drum, babangu mwingine alikuwa anapiga solo, mwingine alikuwa anaimba, lakini alikuwa anapiga sana vyombo nyumba nzima.
Okay.
Baba yao alikuwa shehe mkuu.
Okay.
Ehe, na mpaka anafariki alikuwa ni imamu kwenye Masjidi Takwa Ilala Bungoni.
Do?
Ya, kwa hiyo mimi sijafanya tu muziki kwa sababu kufanya. Nilikuwa naona mambo tangu nakuwa naona baba yangu hivi na hivi hivi. Na mimi nilipoingia nilirithi kila kitu cha baba yangu. Kwa sababu baba yangu na wenzake walikuwa na pale wanalea wenzao, wanakaa pale wanafundisha mziki, na mimi pia nikaja nikawafundisha mziki wasanii wengi. Nimewafundisha wasanii wengi na pia nimewashauri wasanii wengi, na nilikuwa na bahati nikikwambia, yani nilikuwa na kitu fulani nikisema wewe utakuja kufanikiwa, utakuja kutoka, basi auchukue round. Yaani nilikuwa na mdomo nikisema kitu kinakuwa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hiko ndo chanzo cha mziki, nikawa kwenye mziki. Nyuma imeanzishwa THT. Wale madansa wanaocheza THT, mimi nilikuwa nawafundisha mimi kucheza mziki.
Okay. Wakina Jobiso.
So Jobiso. Jobiso watoto wengi walikuwa Ilala. Jobiso walikuwa kuna Jobiso, kuna Msami, kuna nilikuwa sababu mimi nilikuwa tunaita wale watu walikuwa multi talent.
Msami. Okay.
Mimi nilikuwa na uwezo wa kuimba, kurap, nilikuwa naweza kucheza na pia nilikuwa naweza kuproduce, naweza kutengeneza video.
Kucheza.
Nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa nahangaika hangaika, ni yaani Mungu kanijalia mpaka leo. Nikitaka chochote kujua ujue nakijua. Lakini mwenyewe nilikuwa na siri kwenye kifua changu kwamba kuna vitu vinanisumbua tangu utotoni.
Vinakusumbua. Okay.
Mimi nilikuwa najua, lakini baadhi ya watu walikuwa wanajua kwa sababu walikuwa na kama wanajua kabisa nikijaribu kufanya vitu vya ajabu nikirudi nyumbani madudu yanapanda, yanakasirika, kwa nini una labda umekunywa kitu fulani, kwa nini? Mimi nilikuwa napata sana shida katika mziki. Miaka ya zamani ilikuwa kuna disco kubwa Billicanas. Mimi nilikuwa nikiingia mwe nalala usiku.
Ah?
Ehe, yani mziki unapigwa mimi nimelala usingizi mzito. Mimi nilikuwa na kipaji kikubwa sana. Nilikuwa nafanya freestyle. Yaani wale watu wachache wa kwanza kuonyesha freestyle kama kabla hawa kina Nikki Mbishi, kina Godzilla, sisi ndio tulikuwa waasisi wa hivyo vitu, na wapo ambao walikuwa wanaonekana manguli lakini nishashindana nao nikawashinda. Alibami Tanzania alibaki tu, alikuwa ni Mangwea ndio mtu ambaye alikuwa anaweza kubaki kushindana naye, lakini wengine nilishindana nao nikashinda na watu wanajua. Alikuwa amebaki yeye na akasema kwamba yeye ndio atakiwa nishindane naye mimi, lakini mimi sikuwa tayari, nilikuwa na mheshimu na kama brother, lakini mambo yale hayana hivyo. Ndio tumekuwa katika mziki maisha yangu mengi, ni story ndefu na story nyingi ambazo nikisema hapa naweza nikakuwa ukakaa kimya nikaelezea vingi sana.
Okay, huko ni upande wa kipindi ulipotoka. Sasa je, kabla hujawa mwanamuziki?
Hapo kabla sijatoka au mwanamuziki, lakini nilikuwa ndo niko kwenye nakuwa katika maisha ya muziki.
Okay. Kipindi hicho upo kwenye muziki.
Nazungumzia miaka 2000.
Okay. Na sasa nataka kusema kwamba tangu ulivyotoka kwenye mziki sasa, ulivyoingia kwenye mambo ya matibabu, sawa, yani kuwatibia watu, ushaelewa, kwa kupitia kitabu cha Qur'an. Hivi hebu niambie mpokeo walivyokupokea watu wako wa karibu ilikuwaje?
Kwanza hakuna mtu wangu wa karibu alikuwa ajui. Sababu hata mimi nikiwa na ni hata nikiwa tu zamani nikiwa na girlfriend, alikuwa ananiona kabisa kuna muda huyu bwana na matatizo. Hakuna mimi hata hakuna hata ni hakuna mtu asiyojua matatizo yangu, lakini nilikuwa kwa sababu nilikuwa najua matatizo haya yamenipata nilipomaliza Darasa la saba, sababu hata mimi shuleni nilikuwa naanguka, nasomewa. Mamangu alikuwa ni Mkristo, nilikuwa napelekwa kanisani kuombewa, naombewa, lakini nilikuwa sijui kwa nini mama ananiombea. Nilikuwa mdogo. Kwa hiyo mapokezi ya kupokelewa huku, watu wangu wa karibu wengi walikuwa wanafahamu, wachache walikuwa wafahamu, ila watu wengi, mfano hata mtu kama Ali alikuwa anajua, au akina Darasa alikuwa anajua, au akina Sheta wote walikuwa wanajua.
Allykiba.
Yeye alikuwa anajua, alikuwa hata zamani wakiona nashika kinywaji ananiambia, "Ah, wewe unatakiwi kunywa hizi." Kwa hiyo ana wema Ehe, ana wema wake na uzuri wake.
Yule naye si shekhe yule.
Ni kwa kikaga nasema raha katika watu ambao pia walikuwa wananilingania, wananiambia nisiingie katika ujana.
Alikuwa Allykiba.
Yeye alikuwa ananiambia hataki anione na chupa, yani akikuta pale kuna chupa yote vijana wamekaa, mimi kwa sinywi kwa mapenzi. Mimi mpaka leo alhamdulillah sina wanasema rosto ya starehe yeyote. Ya mimi iwe sigara, iwe marijuana na vitu vingine, sijawahi kwa mpaka leo. Ukiniambia tu una starehe gani, mimi nitakwambia sina starehe mpaka leo. Sijawahi, yani kitu kija kuniingia kwenye damu. Mimi mpaka leo sijui starehe yangu nini. Starehe yangu labda kuangalia movie, kula, kuangalia, kutulia hivi ndani, alafu nakuwa nakaa sana, napenda sana kukaa peke yangu. Sipendagi movement. Yaani mtu akiwa kelele kelele sio sehemu zangu. Kwa hiyo watu wangu walinipokea wachache, na mimi nafanya mziki nilikuwa naweza kuagua.
Okay.
Mimi ni kwa sababu sikuwa kwenye, mimi nilikuwa naifanya mziki, nilikuwa navuma sana Dar es Salaam, lakini sikuwa napeleka nyimbo redioni. Kwanza nilikuwa unaona kuwa ananizuia hicho, kama wanasema kufungwa hivyo vitu, nilikuwa sipeleki mziki wangu redioni. Mimi mziki wangu nimepeleka redioni ni ile ya Allykiba. Na pale nimefanya itawa, nimeita, nimetoa sadaka, nimechinja, nimewapa kunywa madamu. Nini? Unaelewa? Baada hapo ndo ule wimbo, sijafanya jambo lolote zaidi hilo kuwapa tu wale bwana, mimi nataka nifanye mziki. Lakini hapo ilikuwa tayari nishavunja mkataba nao.
Okay.
Mkataba wao nilipomaliza shule ya msingi walitaka nitibie na miaka 17.
Okay.
16, 17. Nikamwambia mimi siwezi kufanya bado. Kwanza no, nilikaa mwaka mmoja na nusu, miaka miwili natibia watu. Nikiwa nikichukua hata maji nikiyaombea, nikimpa mtu wa mgonjwa anapona. Nikafanya hivi sasa kwa sababu kipindi kile kwa rafiki yangu mkubwa alikuwa Mr. Blue. Yeye ndo kavuma hapo katoka, na tumetoka wote nyumbani, mtaani, kundi hilo moja.
Moja.
Tulikuwa watano, lakini mimi ndio tulikuwa watatu tunaimba. Umeona? Kwa hiyo nikawa natamani, kwa sababu kuna competition mimi na yeye, kwamba kuonekana kwamba nani mkali.
Sasa hivi una mawasiliano na Mr. Blue?
Wote ni ndugu zangu. Au kwa utoto na ni ndugu zangu. Kwa hiyo nilikuwa wanapokuja walimu wanataka sasa tiba, na mimi nilikuwa nasaidia kweli, tunaona watu wanapona, na nilikuwa watu wanakuja nyumbani kuanzia saa 12 mpaka saa 12 jioni niko busy. Nikamwambia naomba, sijakataa kwa sababu nishaona kabisa tangu utotoni, mara nimeuza mdomo kwa kutaja wachawi, mara sijui nilikuwa na vitu vingi vya ajabu shuleni. Ikifika saa 4 nadondoka, naona shingo yangu inakuwa pana mpaka humu, vidole hivi vina, lakini wewe huoni, mimi ndo naona. Yaani naona shingo yangu inafika huku Inatuna kama nyoka vile anataka kutema sumu.
Mabegani.
Vidole hivi vinakuwa vikubwa, lakini kwa sijui nini maana ya mtaalamu mganga kienyeji wala nini. Ila nilikuwa naona naingizwa kwa mtu, inaandikwa karatasi maandishi, na pia inawekewa kwenye maji na kunywa. Niko darasa la pili. Hiyo vitu vinatokea darasa Nikinywa ile inapotea.
la pili.
Kwa hiyo naweza kusema walivyoniambia vile wanataka mimi niwe mtabibu. Nikafikiria nilikuwa na ndoto kubwa, afu nilikuwa na kundi la kufundisha, nilikuwa na sehemu nafundisha watu kucheza, kuimba, nilikuwa na talent kubwa, lakini mpaka tu wananiuliza kwa nini wewe huyu haendi, wanaenda watu wengine. Sababu hata
Wenyewe wanaita upawa, yani kama kipawa fulani.
Na mimi alhamdulillah Mwenyezi Mungu nina hiyo kitu. Yani kupendwa, kusikilizwa, kukimbiliwa. Sababu pia na si mtu mbaya naweza kusema.
Okay.
Hata marehemu Ruge alishakunifuata mara ya kwanza namkimbia, nikaja nikashinda. Kuna kipindi mambo yao kwa mambo ya sisi ndio tulikuwa wale wa kwanza wale wakaita Supanyota. Kabla Supanyota kuna jina lake ilikuwa inaitwa, sisi ndio wa kwanza.
Umbea ndio jadi yangu. Tunapata historia yake toka alipotoka kwenye mziki mpaka hapa sasa hivi alipo. Anatugaia yeye mwenyewe, sio kwa kuhadisiwa. Sasa hivi anatupa yeye mwenyewe. Usisahau kusubscribe katika chaneli yako ya Mbea wa Mtaa. Hichi ni kijiwe cha Mfukunyuku.
Kama nilivyokuambia, umbea mtamu, umbea mtamu, lakini mwisho wa siku atakupigwa naye, usiogope.